Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana, nikwambie tu tukizungumzia mastaa Bongo ama tukizungumzia mastaa Bongo Flava katika kipande cha Tanzania, basi Nasibu Abdul au DiamondPlatnumz akiwa na TanashaDonna Oketch enzi hizo wakiwa wapenzi, alikuwa na utajiri wa dola milioni 1.5. Bana mtazamaji wangu, kama ulikuwa haulijui hilo hapo, lazima ulijue kabisa. Wakati DiamondPlatnumz Simba akiwa kwenye mahusiano na TanashaDonna Oketch, alikuwa na utajiri wa dola 1.5 milioni dola. Bana, soti shillings 1.5 million no. Lakini ukiachilia mbali malalamiko ya TanashaDonna kwamba DiamondPlatnumz hamsaidii kumlea mtoto wa huyo mwanadada, lakini pia kitu hicho hapo, utajiri wake unakadiriwa kufikia dola za Marekani 1.5, ambao hiyo hapo bwana, unajua ni sawa sana shilingi ngapi? Bana, ni sawa sana shilingi bilioni 3 za Kitanzania. So hadi kufikia Agosti mwaka huu bana, yani kufikia Agosti mwaka huu hapa DiamondPlatnumz amekuwa na dola za Kimarekani milioni 1.5 ambazo sasa na bilioni 3 za Kitanzania, lakini utajiri wake huo hapo pia bado haumsaidii yeye kumsaidia TanashaDonna Oketch, na hapo ndipo ambapo utaona ni kitu kibaya sana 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 kwa DiamondPlatnumz kwamba he is very gifted from God, kwamba amepewa utajiri mkubwa sana, tunamuona kabisa ameweza kupewa vitu vikubwa sana, lakini at the end of the day tunamuona kabisa amekuwa akimwacha mwanae akinyanyasika, amekuwa akimwacha baby mama wake akiteseka, hali ya kuwa yeye kama yeye amekuwa na pesa nyingi sana, ambapo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba sasa kama DiamondPlatnumz umekuwa ukifanya hivyo, hali ya kuwa wewe kama wewe unajua kabisa misingi yako ni ipi na unatakiwa kufanya nini katika familia zako. Inakuweje watu wako wa karibu unashindwa kuwasaidia hali ya kuwa una zaidi ya bilioni 3 za Kitanzania, lakini unashindwa kutoa hata milioni moja moja, kwa sababu zile milioni milioni zikafika 1000, yani maana yake yule mtu ana milioni 3,000. Sasa katika 3,000 assume kwamba wewe unatoa usitoe hata ile shilingi 100, kwa sababu ukitoa shilingi 100 ni sawasawa kama vile umetoa milioni ni kama vile umetoa milioni kama 100 hivi, ya kama 100 hivi, yes, unakuwa kama umetoa kama milioni 100. Lakini sasa wewe unaambiwa usitoe, toa hata milioni 10 tu kwa kila mwezi. Okay, all in all, toa basi hata 500,000 kila mwezi, yani dola kama 250 hivi. Lakini DiamondPlatnumz hayo yote ameshindwa, na kitu iko hapo bwana, watu wengi wamekuwa sana wakiongea, watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana DiamondPlatnumz kutokana na situation hiyo hapo, kwa sababu kila mmoja anaona kabisa haipo sawa, haijakaa sawa kabisa. Bana, kama wenyewe vile walivyokuwa wanaimba kwamba haijakaa sawa. Mbosso alishawahi kuimba hiyo nyimbo haijakaa sawa, ambapo kila mmoja anategemea kwamba anatafuta pesa kwa bidii ili familia zake ziweze kuishi vizuri, watoto wake waweze kuishi vizuri. Lakini kwa DiamondPlatnumz watu wengi wanajiuliza kwamba pesa za DiamondPlatnumz zipo kwa sababu ya nini? Kama mwanae kama Naseeb Junior anaweza kupata tabu hali ya kuwa ye mwenyewe yupo. Sasa hizo pesa zake zinasaidia kitu gani? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana kama hayo hapo, ambayo majibu yake kusema za ukweli mimi na wewe hatuwezi kuyapata, bali majibu ataweza kuyapata yeye mwenyewe DiamondPlatnumz, kwa sababu yeye ndo anaojua sababu kubwa mpaka anafanya vitu kama hivyo hapo. Lakini kwa sisi kusema za ukweli hatuwezi kujua, kwa sababu we know that everybody anakuwa na system ya maisha yake, na kitu hiko hapo huwezi kumpangia mtu eti kitu gani amsaidie mtu au kitu gani asimsaidie mtu, na ndio maana kila mmoja tunamuona tu akifanya vile ambavyo yeye anaweza kufanya. So DiamondPlatnumz ni mtu ambaye kila mmoja amekuwa akimwamini kwa kazi anazozifanya, lakini pia kila mmoja Amekuwa akiamini kwamba yeye kama yeye ana uwezo kabisa wa kumsaidia Naseeb Junior, lakini amekuwa mtukutu na kuonekana kabisa akimtupilia mbali Naseeb Junior, akimtupilia mbali TanashaDonna Oketch. Kusema za kweli ni kitu ambacho watu wengi kimekuwa kikiwauma sana na imekuwa hawaelewi ni kwa sababu gani DiamondPlatnumz anaweza kufanya vile. Bwana, all in all, tunajua katika maisha kuna siri nyingi nzito sana ambazo sisi hatuwezi kujua ambao tupo nje ya mchezo, lakini ndani ya mchezo ninahisi kila mtu anajua kitu gani ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu tumeona DiamondPlatnumz juzi tu baada ya kusema kwamba kuna maneno fulani yameibwa katika nyimbo yake ile pale ya ambayo maneno yenyewe anasema tekero tekero, ambayo ameimbwa katika nyimbo ile pale ya Cheche, Zuchu na DiamondPlatnumz. Basi imeweza kusemekana kwamba watu hawa hapo, hii yote inatokana kwamba TanashaDonna Oketch ni zile hasira ambazo yuko nazo kwa DiamondPlatnumz, kwa sababu kitu hicho hapo ni kikubwa sana. Lakini lazima uelewe kwamba TanashaDonna Oketch si mtu ambaye aliweza kusema chochote kuhusiana na mambo hayo hapo, lakini mtu ambaye aliweza kusema yote hayo ilikuwa ni Jamal Gaddafi ambaye alikuwa ni meneja wake. So yeye ndio mtu wa kwanza ama ndio source ya mambo yote hayo kutokea. So TanashaDonna Oketch bado tunaweza kumweka pembeni kwamba ni matured well enough, kwa sababu tunamuona always siku zote haingiliagi vitu ambavyo sio vya msingi, na kitu hiko hapo kimekuwa kikubwa na kila mtu amekuwa akimappreciate sana TanashaDonna Oketch kwa vile vitu ambavyo yeye kama yeye ameendelea kuvifanya. Bwana, ni watu wachache sana ambao wangekuwa na roho kama ya TanashaDonna Oketch ambao ni disminder. Hauwezi kumkuta TanashaDonna Oketch eti from nowhere amefanya vitu ambavyo havipo au vitu ambavyo havieleweki, bali TanashaDonna Oketch amekuwa mtu siku zote ambaye anaeleweka na vitu anavyofanya vinakuwaga viko straight na vimenyoka sana. So kitu hiko hapo kimekuwa kizuri sana kwa TanashaDonna Oketch na kila mmoja amezidi kumbugea pongezi, lakini watu wengi wakimshauri sana DiamondPlatnumz, bwana Naseeb Junior ni mtu ambaye ni kopi yake kabisa, ni kijana ambaye amefanana naye kabisa. Hakuna sababu yoyote ya DiamondPlatnumz kuweza kumute, lakini kuweza kuonekana kutokuwa karibu na Naseeb Junior. Kitu hiko hapo kila mtu amekuwa hakitaki wala hataki kabisa kukisikia, kwa sababu watu wengi wamekuwa waki appreciate kile ambacho amekuwa akikifanya TanashaDonna Oketch, kwa sababu vile amekuwa akifanya vitu vikubwa ambavyo kila mmoja asingeweza kuamini kama TanashaDonna Oketch angeweza kufika pale, lakini simply ameweza kufika, na hii yote ni kwa sababu ya zile blessed na yule mtoto aliyokuwa naye, imekuwa kwake kama mwanga ambao umekuwa ukimsaidia mambo mazito sana. So TanashaDonna Oketch amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti na amekuwa akipendwa sana na kila mmoja, na kila mmoja amekuwa akimpenda sana TanashaDonna Oketch kutokana na utulivu wake, kutokana na kazi zake, kutokana na kila kitu ambacho amekuwa akifanya kimekuwa blessed. Mtazamaji wangu, ni kusihi tu kwamba usikae mbali na mimi, DarLiveTrends nipo kwa sababu yako, na usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe pamoja nami always.